Uongozi wa shule ya Bread of Life Secondary School iliyopo halmashauri ya Iringa Kidete Mgera, kilomita 10 kutoka Iringa mjini, yenye usajili namba S4738, unawatangazia wazazi na walezi wote kuwa masomo ya awali yani pre-form 1 yataanza tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021 na kuisha tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mwanafunzi atakaa shuleni kwa ada ya shilingi 250,000 tu. Mitihani ya majaribio ya kujiunga na shule itafanyika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021. Kitaaluma inafanya vizuri kwa miaka 5 mfululizo. Shule inachukua wanafunzi 40 kwa kila darasa ili kumpa mwalimu nafasi ya kuwa karibu na mwanafunzi mmoja mmoja. Shule inamlea mwanafunzi kwa misingi ya kumtegemea Mungu. Ada ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Mawasiliano piga simu 0754 36 25 36, 0754 04 1875 au 0765 52 19 66.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, yenye dhamana ya kusimamia shughuli za utoaji wa huduma za afya za kinga na tiba, inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutoa huduma za afya kwa kuzingatia miongozo, sera, taratibu zilizopitishwa nchini ili kulinda afya na haki za wananchi katika kupokea huduma. Na huduma lazima ziwe bora na stahiki kulingana na mahitaji ya kila mmoja. Wizara inatambua mchango mkubwa wa vyombo vya habari nchini ikiwemo mitandao ya kijamii katika kueneza elimu ya kujikinga na magonjwa mbalimbali ikiwa pamoja na magonjwa yasiyoambukiza kama vile saratani, sukari na shinikizo la damu ambayo yanaendelea kuathiri wananchi wengi na kusababisha vifo takribani asilimia 33 ya vifo vyote nchini. Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la watu wanaojihusisha na utoaji wa elimu zisizo sahihi na za upotoshaji kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Elimu hizo zimekuwa zikitolewa kwa njia ya mitandao, hasa zikilenga kutoa ushauri wa lishe, ufanyaji wa mazoezi, kupunguza uzito, matibabu ya magonjwa sugu kama vile kisukari, saratani na shinikizo la juu la damu na mengineyo. Kwa kuwa watoa elimu hao hawana sifa na weledi, hupelekea kuleta mkanganyiko katika jamii kwa kutoa elimu isiyo sahihi. Ndugu wanahabari, napenda kutoa rai kwa taasisi, makampuni na wananchi wenye nia njema ya kuisaidia serikali kuelimisha jamii ili kuwezesha kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa ni sahihi kwa kufanya yafuatayo. Moja, kuelimisha jamii kwa kufuata au kutumia miongozo ya Wizara ya Afya inayopatikana katika tovuti yetu ya wizara ambayo ni www.moh.go.tz na mitandao ya kijamii inayomilikiwa na Wizara ya Afya kama vile Instagram, Wizara ya Afya Tanzania na akaunti ya Elimu ya Afya kwa Umma. Lakini pili, kutumia wataalamu wenye sifa na weledi katika uelimishaji. Na tatu, kuwasiliana na wizara kupitia kitengo cha mawasiliano serikalini kwa ufafanuzi na uratibu wa taarifa na vipindi. Pia kitengo cha elimu ya afya kwa ajili ya kupata vitini vya uelimishaji. Ndugu wanahabari, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kuwakumbusha wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na visababishi vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa kufanya mazoezi mara kwa mara kulingana na ushauri wa wataalamu, kupunguza matumizi ya chumvi, sukari na mafuta, lakini kupunguza matumizi ya pombe, kuepuka matumizi ya tumbaku na dawa za kulevya. Pia katika kuboresha afya na lishe, wananchi wanaendelea kukumbushwa kuzingatia ulaji unaofaa Kwa mlo kamili kulingana na mazingira wanayowazunguka. Vilevile, wizara inatoa wito kwa wananchi wote kufanya uchunguzi wa awali ili kutambua afya zao na kwa wenye matatizo kuchukua hatua stahiki za kupata matibabu kwenye vituo vyetu vyote vya kutolea huduma vilivyopo nchini. Wizara inaendelea kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kuwa elimu sahihi inawafikia wananchi ili kudhibiti magonjwa yanayoambukiza na siyoambukiza.
Naitwa James Limo, ni manager wa Gentwell Hotel. Hoteli yetu inapatikanika Iringa, kata Gangilonga, mtaa Kinondoni, karibu na ikulu ndogo ya Iringa. Na hoteli yetu inatoa huduma mbalimbali. Aina ya huduma ambayo inatolewa katika hoteli yetu, ya kwanza ni kuna huduma ya malazi, accommodation. Katika upande wa accommodation tunavyo vyumba 23. Vyumba tulivyo navyo viko katika aina nne. Aina ya kwanza ni single standard room. Aina ya pili ni double standard room. Aina ya tatu deluxe. Aina ya nne ni super deluxe and suite. Huduma nyingine ambayo tunaitoa kwenye hoteli yetu ni huduma ya conference. Upande wa conference tunatoa, kuna aina mbili za conference. Conference ya kwanza ni yenye uwezo wa kubeba watu 100 mpaka 200 na room conference nyingine ambayo ina uwezo wa kubeba watu 50. Huduma nyingine inayopatikana katika hoteli yetu ni huduma ya barbecue, ambayo tuna huduma ya kuchoma nyama mbalimbali, huduma ya unapata foili ya mbuzi, foili ya ng'ombe, kuku choma, mbuzi choma, ng'ombe choma, sungura na mishikaki. Huduma hii ipo ni kila siku, inapatikana kama saa 24 kwenye hoteli yetu. Vile vile tuna huduma ya vinywaji baridi ambao ni bar. Tuna sehemu kubwa ya bar ambayo inapatikana vinywaji baridi aina mbalimbali. Kuna cocktail, zinatengenezwa aina zote za cocktail, kuna bia, kuna wine, aina zote za wine zinapatikana hapa. Vile vile tuna sehemu kubwa sana ya kuonyeshea mipira, sehemu ya burudani ya kuonyeshea mipira kipindi cha weekend. Wapenzi wa wote wa mipira wakifika hapa wananufaika na kuangalia mpira kwa kutumia television kubwa mbalimbali pamoja na projector. Vile vile tuna sehemu ya michezo. Tunazo aina mbalimbali ya michezo, kuna michezo kwa ajili ya watoto. Vile vile tunatoa huduma ya catering kwenye sherehe mbalimbali, mfano maharusi, kukiwa kuna semina mbalimbali, tuna uwezo wa kufanya delivery sehemu yoyote iliyopo ndani ya mkoa wa Iringa. Asanteni sana, nawakaribisha sana katika hoteli yetu ya Gentwell Hotel iliyopo Gangilonga mkoani Iringa. Kwa mawasiliano zaidi tunaweza kutembelea katika peji yetu ya Instagram ambayo ni Gentwell Hotel, au tunaweza kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.gentwellhotel.com, na vile vile tunapatikanika kwa njia ya mawasiliano ya simu, unaweza kupiga simu ni 0766325866. Vile vile email yetu ni gentwell.